Mtazamaji wa The Chanzo, tupo katika eneo hili la Kariakoo. Kama unavyoshuhudia ni kwamba maduka mengi katika eneo hili hayajafunguliwa na kama unavyoona wale ambao wanaendelea na biashara zao ni wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga. Hawa ndio ambao wamepanga bidhaa zao nje ya maduka yaliyofungwa wakiendelea na biashara. Na katika eneo hili ni ngumu sana kuwapata wamiliki wenyewe wa maduka, na watu ambao wanapatikana kwa wingi ni wafanyakazi wa baadhi ya maduka ambao hao wamekaa nje wakiwasubiri wenye maduka waweze kufungua maduka yao. Na kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba licha ya kwamba hapo jana wafanyabiashara hawa walikubali kufungua maduka yao, lakini mpaka hivi sasa siku ya leo, siku ya pili, maduka mengi katika eneo hili la Kariakoo hayajafunguliwa.
Ina maana humu sisi ni wafanyakazi, sawa? Ni wafanyakazi wa madukani. Sasa unapokuwa wafanyakazi wa madukani, kama hali halisi jinsi unavyoiona hii, ina maana maduka yamefungwa. Maduka yamefungwa kwa ajili gani? Ina maana kuna vitisho vya watu ambao wanapita humu madukani. Tumefungua maduka, lakini watu tayari wamejitokeza hapa, wamekuja. Bana nyinyi ndio mnafungua maduka, mnajifanya wajanja, sio? Sasa subirini, tutawaonyesha. Unaona vitu kama hivyo. Sasa sisi tunajiuliza hawa ni watu gani? Ina maana sisi hapa hatuna usalama, hata jeshi la polisi hata mmoja kupita hapa labda kutoa taarifa, jamaa fungueni maduka, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hakuna. Hatuelewi mwelekeo wetu. Matajiri wanazunguka tu kama unavyoona, wameenda kushoto, wameenda kulia, na sisi wafanyakazi tupo tumekaa. Tutafanya nini? Unaona? Kwa ajili ya kuogopa nini? Vitisho. Ina maana waziri mkuu natumai jana kazungumza kitu, fungueni maduka bila wasiwasi. Lakini kuna wahuni ambao wanapita na wanasiasa ambao wanawaambia kwamba nyinyi watu wakifungua maduka mtaa wa Uhuru, piga. Nenda kumwambia funge duka, kama hajafunga duka, piga. Tunakwenda kupola mali. Ndio maana watu wamefunga maduka, umeona hakuna kitu chochote kinachofanyika. Tunaathirika sana, sio kidogo. Ni athari kubwa sana kwa wahuni wachache ambao wanajitokeza humu kuja kutuathiri sisi. Kwa sababu matajiri hawana matatizo kufungua maduka. Matajiri wanafungua maduka bila wasiwasi, lakini akifungua duka tu tayari watu wawili watatu wamejitokeza, funga duka. Naona? Sasa usalama, sisi tunauliza usalama uko wapi? Kama ni jeshi la polisi, sasa wangejitokeza jeshi la polisi wakatoa taarifa, hata wakapita mtaani, ili watu wawe na uhakika na usalama wa mali zao. Ndio kitu kikubwa tunachokiomba.
Mambo mengine mimi kwa upande wangu anakuwa chini ya uwezo wangu, kwa sababu kama Mheshimiwa Waziri alivyozungumza kwamba kazi iendelee na mambo mengine ataongeleka, mimi nafikiri kwamba tungetumia tu binadamu na ubusara na utanzania uzalendo. Kama ataongeleka atatekelezeka, basi itakuwa jambo la heri, na sisi tunavyoomba heri, kwa sababu sisi ndio tunaumia wa chini huku. Tunatakiwa mambo yaongeleke na kwenye mwafaka upatikane na kazi iendelee. Maduka yakifungwa kama hivi, sisi tunaumia kwa sababu kuna watu tunawatumia kama bodaboda na watu wengine tunawatumia kwenye kupatikaji wa riziki, hawafanyi kazi, wamepaki kama unavyoona.
Sisi tumefunga kutokana na usumbufu wa TRA pamoja na maskari tuseme, na mambo jinsi wanayofanya kuanzia barabarani mpaka madukani mpaka na utaratibu wa lugha katika magodauni. Shida ya serikali na watumishi wake mpaka watapokaa wenyewe wafanya biashara wote, tukishakubaliana tutafungua maduka.
Ambao shughuli zangu mimi ni kama mfunga mzigo, kushirikiana na wageni wanaoingia na watu mbalimbali wa mikoani wanakuja, basi mimi shughuli zangu ni kubeba mzigo na kuwafungia na kusafirisha. Kwa hiyo hali iliyotokea hii kidogo na sisi pia inatuathiri kutokana na mazingira yetu ya kipato inakuwa ni duni kutokana na kazi zote zimesimama. Kwa hiyo changamoto ambayo inatukabili ni kitu kama hicho. Kwa biashara sisi tunawategemea. Sasa inapotokea hali wao wanakwazwa na vikwazo katika hali na kipindi serikali inapopelekewa matatizo na wafanyabiashara, wanaposema kwamba tutamifuatilia, tutalifuatilia, alafu matokeo yake wanakaa kimya. Hii nayo pia mfanyabiashara inamuumiza kutokana na mfanyabiashara anatakiwa kulipa vitu vingi katika makazi yake ya biashara, ana vitu vingi vya kufanya. Hali kama hii ni serikali kuwasikiliza wafanyabiashara wanataka nini. Wasikilize wafanyabiashara wanataka nini, ndio wanaweza wakakaa sawa ili maisha mengine yaendelee. Bila serikali kukaa na biashara na wakaelewana njia gani ya kufuata, jinsi gani walipe kodi wafanyabiashara, basi swala hili itakuwa ni gumu kupata utatuzi. Kwa sababu mfanyabiashara ndio anaelewa athari zake za biashara anavyofanya.